Bila shaka walio wengi mlikuwa mnasubiri kumuona nyoka ambaye dada yetu Dotto ambaye nimeshawahi kufanya naye mahojiano, mlikuwa mnasubiri kumuona yule nyoka ambaye tulikuwa tunamzungumza, na bila shaka ile siku haukumuona. Jina langu naitwa Lupyana Classic, si ndio? Mmezoea kama ripota wa mchongo, lakini kuna maeneo huwa analeta uchangamfu au akili za kipumbavu, lakini hapa siwezi kuleta mambo yangu ya hovyo hovyo. Kwa hiyo mashabiki zangu wa pranki, naombeni tutulie. Huenda ambayo tutayazungumza hapa yakawa na msaada kwako, huenda ambaye niliyoko naye hapa usimuone tena kwa sababu ni mtu ambaye ana kalama zake na ameletwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia matatizo ya binadamu kupitia kipawa ambacho amepewa. Anaitwa Dada Dotto, ni single mother mwenye mtoto mmoja ambaye anasema hajaolewa na anatafuta mume. Masharti ni kwamba uwe na uwezo wa kutulia na mwanamke mmoja tu na ambaye ni yeye. Ukienda kinyume na masharti, basi kitakachokukuta ni siri yako. Tuko naye hapa, kama unatamani kumuona nyoka bala, niko naye humo kilingeni, lakini roho inanienda mbio, ngoja nipige magoti ili tuende sawa sawa, namna gani ambavyo niwe mpole na mstaarabu. Dada Dotto, mambo zima?
Poa, mzima.
Kwa mara nyingine tumekukuta ofisini, ofisi ambayo imefanya watu wengi sana wakakutambua. Sasa nchi za Marekani huko wapi watu wanakutambua na umewafanyia uaminifu mkubwa kuwatumia dawa zako, na wengi wamepona kupitia wewe, lakini pia kupitia interview ambayo tulifanya mara ya kwanza, watu wengi sana wamekutafuta na wameona msaada ambao umeweza kuwasaidia, na watu wengi wakanipigia, bwana, tuna shida ya kumuona nyoka na kuna vitu vingine ambavyo bado hatujajua. Kuna wana wahovyo wamenitafuta wengi sana, wanasema bwana, mimi maumbile yangu ya kiume bwana ni mafupi, hivyo Dada Dotto anaweza akanisaidia kweli au namna gani? Mbona tumeona hayuko ofisini, kuna dawa kweli uko ofisini? Je, watu wenye matatizo ya namna hiyo, wenye maumbile mafupi, maumbile madogo, labda unawasaidiaje au huduma hiyo bado hauna?
Huduma hiyo ipo. Yaani nadhani zimebakia kama chupa chache, kufikia siku ya kesho naweza nikapika tena nyingine.
Manake zipo chupa chache, kama kuna mtu anahitaji ni kitendo cha kuwaiwai kukutafuta.
Ndio hivyo sasa, inabidi awai. Kuna dawa ambayo chupa moja inaongeza urefu pamoja na kuongeza nguvu za kiume, kuwa na nguvu nyingi.
Yeah. Okay.
Unaona, pia inaongeza urefu. Na kuna ile chupa nyingine yenyewe ni ya kunenepesha tu, ni kupaka kwa ajili ya kunenepesha.
Yeah. Manake hapo tunazungumzia maumbile ya mwanaume.
Ndiyo.
Manake kuna nyingine kama maumbile yake ni mafupi basi inaongeza urefu.
Sasa ndo ile sasa ile ya kunywa yenyewe inaongeza urefu pamoja na kuongeza nguvu za kiume, kuwa na nguvu nyingi.
Okay. Kuna nyingine umesema hapo ya kunenepesha
Yenyewe ni ya kupaka, naweza nikawaonyesha.
Bana, tuonyeshe kidogo. Dada Dotto huyo. Okay.
Hii hapa.
Hii ya nini?
Hii ni ya kurefusha tu pamoja na kuongeza nguvu za kiume. Hii inatumika kwa kunywa. Nimewekea nyingi sasa hivi kwa sababu moja, kuna watu wengine wana matatizo kabisa makubwa.
Okay.
Kwa hiyo kiasi kwamba ukimpa chupa ya kujaza huu mtu yeye hapana, yani kwa hiyo inabidi umwekee nyingi ili apone kabisa vizuri.
Aha. Na hii nyingine?
Nyingine hii yenyewe ni ya kunenepesha, inatumika kwa kupaka sehemu za uume wako, unakuwa unapaka, unapaka, unapaka.
Na wakati unapaka ni ule wakati ambao unataka kufanya tendo au wakati wowote?
Unaweza ukapaka ndani hata dakika 30 ukaona sasa matokeo yake jinsi inavyokuwa inavimba kama inaumliwa. Basi muda huo utachukua kitambaa kilaini utakikamua kwenye maji ya moto, kibakia tena ule uvuguvugu, utajifuta hii dawa pale kwa juu basi.
Okay. Na hii ya wakati mtu anakunywa, mtazamaji unaona mambo hayo.
Ndiyo.
Mambo ya uchangamfu hayo. Na wakati mtu unakunywa manake inabidi unywe yote kwa pamoja au inakuwaje?
Hapana. Kuna mtu mwingine yeye hana matatizo, unaona, yani yeye tatizo lake aidha anafanya anatumika sehemu ya kazi sana, kwa anakaa anasimama kwa muda mrefu, kupumzika kwake inakuwa ni muda mchache.
Yeah. Yeah. Okay.
Unaona, nazungumzia kama watu wa Marekani, wale watu wale sawa wapo kule, lakini pesa yao wanaishika kwa shida sana.
Yeah. Yeah.
Sababu wanatumika, mwingine atakwambia anatumika kwa masaa 11, mwingine atakwambia anatumika kwa masaa 8. Kwa hiyo muda ule yote ana dakika 5-6 za kupumzika, lakini huu muda wote amesimama anafanya kazi. Kwa hiyo akienda pale kwenye lile tendo la ndoa akashachoka. Kwa hiyo ni mara moja tu basi, unaona, na hiyo mara moja dakika 2-3 Basi kwa anajikuta hata yeye mwenyewe anashangaa kwa nini inakuwa hivyo. Kwa mtu kama huyu akinywa mara moja tu, yani yeye ndo basi kabisa hivyo ametosha. Lakini kuna mtu mwingine ana kaume kadogo pia kanasimama kwa kulegea legea, kwa hiyo anashauriwa anywe hii chupa yote ndani ya siku 3.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo atakunywa hii chupa kwa mara ya kwanza, lakini inashauriwa ukiwa unainywa hii dawa uwe na mwanamke karibu.
Yeah. Yeah. Dadoto, ukiwa huna mwanamke karibu
Itakusumbua sana. Itakusumbua sana.
na kwa vijana wenzangu ambao tunajua tuko single, ukinywa hii dawa ukizidiwa kabisa kwa wazee wale wa sheria mkononi, sheria mkononi inaweza ikapunguza huu mtafaruko ambapo ukinywa afu ikaanza kukusumbua.
Yani kifupi tu nashauriwa na mwanamke karibu, kwa sababu unapokuwa na mwanamke karibu afu hiyo ukiinywa ndani ya dakika 30 inakuletea utofauti mkubwa sana, wewe mwenyewe utaona.
Msisimko
Hebu naomba leo nikupe na ukajaribu.
bana. Mimi kama kungekuwa kuna ambayo imepikwa hapa ambayo haina sildi kama hii, mimi ninge si haina madhara makubwa sana
Yaani haina madhara hata madogo haina.
bana. Mimi ingekuwepo hapa ambayo haija nani, nilitaka niikate kwa sababu wengine hata kimfuniko tu wengine wanasema utuonyeshe hata wewe kidogo kwamba
Hapana, na mimi nitakupatia wewe ili na wewe ukaione, ili na wengine uambie kabisa jamani, ile dawa ni hatari.
jamani, huko kwenye DM naomba DM zisogee sogee kidogo, mabinti mniambie huko wale ambao mnataka kuchangamshwa. Nachukua hapa chupa moja, wakati huo naenda na mimi kuitumia. Na kwa hii ambayo ya kunenepesha matumizi yake na hii anakunywa hivyo hivyo hii anapaka.
Na hii yenyewe unaiona kama hivi imeganda, umeelewa? Kwa hiyo yenyewe unatakiwa unachemsha maji ya uvuguvugu au ya moto, unaitupia hii chupa, baadaye unaitoa. Sasa sitakuwa imeshakuwa maji kabisa, unaona?
Yeah.
Kwa hiyo unachukua hiki kimfuniko nusu, usizidishe.
Yeah.
Ukachukua hiki kimfuniko nusu, ukawa unapaka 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 taratibu, ndani ya dakika 30 unaachana nayo, unaona.
Yeah.
Ila kama ukijiona una matatizo makubwa kabisa, kadogo kabisa ni kananilini kwa shida, kwa hiyo unatakiwa unajaza haka kamfuniko, alafu unachukua na kimfuko kilaini unafunga pale, usijiumize. Ndani ya dakika 30 kile kijoto joto, fungua, weka huko, chukua kitambaa kilaini, jisafishe. Alafu kama kuna mwanamke, kwa sababu hii nayo inakupa sana, yani ile unakuwa kama unawashwa, yani una nini.
Hamu. Na nini na nini Dadoto?
Uitumie ukiwa na mwanamke karibu, shauri utumie mwanamke karibu. Yani hairuhusiwi uitumie hii dawa yangu mimi Doto ukiwa hauna mwanamke karibu, kwa sababu itakusumbua sana.
Maana yake hiyo ina dawa ni ya kweli.
Yani dawa nzuri sana.
Lakini pia kuna watu wengi sana wanasumbuliwa, biashara zimekwama, kuna changamoto za biashara na wengi sana wanatamani kupata dawa za mvuto wa biashara, mvuto wa mapenzi pamoja na mvuto wa kazi.
Ndio. Ndio.
Mtu yupo kazini haelewani na bosi wake, labda anatafuta kazi. Tunajua vijana tuna mapambano makubwa sana kwenye kazi zetu. Kwa mtu ambaye anahitaji dawa ya mvuto labda wakati wa biashara yake, mtu amefungua biashara yake kidogo, lakini anatamani apate mtu ambaye anaweza akamsaidia kwa bei ndogo kabisa ya Kitanzania, labda yupo Marekani, yuko wapi.
Ndio.
Kuna dawa ambayo inaweza ikasababisha mtu biashara yake ikakua, ikaenda vizuri, akafanya mauzo yake yakakaa vizuri kabisa.
Ndio. Dawa ya biashara hii hapa, mvuto wa biashara, unaweza ukaisoma kama utojali hii hapa.
Okay. Dawa ni dawa ambayo ya
Ya kufanya
kufanya
kuzidiwa na wateja.
kuzidiwa na wateja kwenye biashara yako kwa kudekia. Hii mtu anadekia eh?
Yaani inatumika kote kote, unaweza ukaidekia, napo ni vizuri zaidi kama kwenye biashara yako mpaka wateja waingie wafike wakae mle, kwa hiyo unaweza ukaidekia.
Okay.
Lakini kama biashara yako watu wanakomea nje na kuondoka, hii dawa unaweza kuchukua kimfuko kidogo cheusi au laka kitambaa kuokota kanjiani ambako kamekanyagwa na watu wengi.
Yeah.
Ukiona unakoswa, basi inatakiwa uende sehemu ya njia panda, njia zilizogawanyika nne ambazo wanapita watu aina tofauti tofauti. Unaona, matajiri, maskini, watu aina yote, watoto, wazee, yani wanapita watu aina yote. Mazingira yale, tafuta kitambaa cheusi, ukishakapata chukua hii dawa kidogo, weka kwenye kale ka kitambaa ishonee, alafu nenda kachimbie pembeni ya ofisi yako. Kakaangu, wateja wanakuwa ni wengi vibaya mno. Hii dawa hii mvuto wa biashara ni dawa nzuri sana na imewasaidia watu wengi sana.
Kumbe kuna wateja wengine huwa Kumbe kuna wateja wengine huwa wanaingia kwenye biashara, wanakuja, wanaishia nje, wanatoka. Kumbe hii ndio kiboko.
Yaani mtu anaweza akaja, mnaona, lakini yani asirudi tena, kwa sababu kuna michezo mingi katika biashara.
Yeah. Yeah.
Mtu anapofungua biashara huwa kuna michezo mingi sana huwa wanafanyiwa, hususan na watu wa pembeni, aiza unaona, au labda mwili wake tu yeye mwenyewe.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo nashauri unatumia haka kachupa haka kamvuto wa biashara, ni kadawa kazuri sana haka.
Kwa maana ya kwamba kuna watu wengine wana wateja wengi, nadhani wengine mtakuwa mashuhuda. Wateja wengi lakini
Alafu anakata tu ghafla, unaona. Kwa hiyo unatakiwa unatumia hii dawa, hii ni nzuri. Alafu pia kwenye biashara kuna michezo mingi mingi, hii pia itakusaidia. Kuna mtu mwingine anaenda kwenye duka la mtu, kumbe ana michezo. Mtu anauza sana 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 sana, wateja wanakuwa wengi wengi, lakini baada ya mauzo sasa kuja kupiga hesabu hela inakuwa haionekani, unaona.
onekani.
Lakini anaanza kujiuliza, mbona leo nimefanya sana biashara, kwa nini hela inakuwa hii? Kwa hiyo hii dawa inatumika kote kote, ni dawa nzuri sana. Mtu mbaya hawezi kukanyaga kwenye duka lako.
Haya jamani, nadhani mmesikia. Dada Doto tumeongea sana, lakini pia haujataja mawasiliano yako. Je, huwa hutaji mawasiliano? Maanake tunakumbuka ile namba ulitutajia pale na wengi sana walikuwa wananitafuta mimi, yani pamoja na kwamba ulitaja, wengine wakawa wanasema bana, naomba namba ya Dada Doto. Lakini pia nikushauri tu wewe ambaye unaniangalia unatamani msaada wowote, kuna mengine hatujayazungumza hapa kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya kumwangalia nyoka peke yake na ataenda kumtoa sasa hivi hapa. Tunatamani ututajie namba yako ambayo mtu akikupigia muda wowote anakupata.
Ndiyo, ataandika +2 5 5, alafu ataandika 6 8 2 8 7 1 7 6 3, ambayo ni 06 82 87 17 63.
Sawa sawa. Haya bana, mimi sitaki tuwe wazungumzaji wengi, maana wengine hapo mtaanza kucomment, mbona nyoka hatumuoni, mbona nyoka hatumuoni. Sasa sawa, nimeambiwa bana nyoka yupo kwenye kibuyu kile bana. Kaa hapo hapo, kaa hapo hapo, endelea kufuatilia bana. Dada Doto bana, nadhani vingine tutakuja kuvizungumza next time, kuna vitu vingi hatujaviongelea.
Ndiyo. Ndiyo.
Haya jamani, muda wa kwenda kumuona nyoka. Mimi naogopa jamani, naogopa muda wa kwenda ang'ati
Hata usiogope ya huyu anang'ataga watu wabaya tu.
Watu wabaya, na mimi ninavyoonekana sio mtu mbaya.
Hamna, sio mtu mbaya.
Sawa jamani, nimeenda kwa manyaunyau lakini hakuna nyoka. Nimeenda kwa tazi hamna nyoka. Nimekutana mganga ambaye anamiliki nyoka ndani kwake na yupo kwenye kibuyu. Kameramani, rudi kwa nyuma kidogo, maana nakuta sasa mtoe, mlete, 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 mlete tu, mlete tu.
Vipi, nimtoe au mpaka ukae vizuri? Naogopa.